Ikiwa watu wengi bado wanaendelea kuweza kutupia maneno makali kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mara baada ya kuonekana kwamba kimeweza kuhakikisha kinafanya maandamano ambayo sio ya amani, kwa kile ambacho kinasadikika kwamba huenda maandamano haya ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeamua kuyafanya ni kuhusiana na namna ambavyo Bavicha itakuwa inafanya mambo yake ile tarehe 12 ambayo ni siku ya vijana duniani. Sasa hiyo imekuwa ni tofauti kidogo kupitia kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao. Sasa basi, leo hii pia kulikuwa na vyama vya upinzani namna ambavyo vilikuwa vinaendeleza kuweza kupinga haya maandamano, wakisema kwamba maandamano haya hayana tija yoyote, bali kama wanahitaji kuweza kuandamana basi waende kule Kenya. Kenya ndiko ambako wataungana na wale Generation Z kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi wanaweza kuandamana na wao. Lakini kwa hapa Tanzania wao kama vyama vya siasa hawakubaliani na kauli hizo za upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Huko kwenye mitandao ya kijamii kumechafuka kweli kweli, kila Chadema wakiendelea kuonyesha umwambo wao namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kuhakikisha basi wanapiga pale pale kwenye mshono ambao umekuwa ukiendelea. Sasa mtandao wa wanafunzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Chaso UDSM umejibu hoja ya wawakilishi wa vyama 12 visivyo na uwakilishi bungeni vya kupinga maandamano ya vijana hao mkoani Mbeya kwa kueleza kuwa vyama hivyo vinapaswa kuulizwa juu ya uzingatiaji wa maridhiano ya vinavyohubiri. Mwenyekiti mstaafu wa Chaso UDSM Masudi Mambo, mwenezi wa Chadema jimbo la Ubungo Novat Doto na mwenyekiti wa sasa wa Chaso UDSM Kayoyo Prince kwa pamoja wamewataka vijana kote nchini pasina kuangalia itikadi na imani zao kujitokeza kwa wingi kwenye maandamano ya Mbeya ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku ya vijana duniani. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalikuwa yanaendelea kule mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na marumbano mazito sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa kuna watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema alivyoongea ni mtu mwenye heshima sana ili kuonyesha Chadema ilivyo. Unajibu hoja kupitia huyu mjamaa muhuni fulani hivi ambaye kakwama maisha na hiki na kiki zinagoma. Mwingine sema huu ni mambo ya ajabu sana ya Tanzania kuona kitu ambacho kimekuwa kiendelea. Mwingine sema kazaneni kusoma mfaulu kwanza. Mwingine sema mnasomaga saa ngapi nyie, ndo maana mnafeli kweli kweli. Mwingine sema hawa watoto sasa saa nyingine wanajiona wanajua, yakiwakuta utasikia free free. Mwingine anasema vyama visivyo na wawakilishi bungeni ni sawa na vikoba. Mwingine anasema kuna dogo mmoja hapo kama Kagame na hajui Kiswahili vizuri ukifuatilia. Mwingine akasema hawa ni wa kuchapa viboko tu, wakubwa wamekuwa na kosa kufanya tume huru ipi mnahitaji wewe kama nani? Hebu nenda huko Mbeya kaanzishe mapambano uone namna ambavyo itakuwa. Kwa hiyo hao ni baadhi ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo watu wanatamani kuweza kuona haya maandamano, je, yatafanyika ama hayatafanyika? Mimi nikwambie tu kwamba unayo nafasi ya kuendelea kututumia ujumbe mfupi sisi kama Baharia TV, lakini pia una nafasi ya kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutani notification on ili uwe kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Mimi ni Ezekia Mtewere.
Lakini pia kuna hoja ya hawa wenye viti wa vyama visivyokuwa na wawakilishi bungeni ambao wao jana wamesema ya kwamba wanashangazwa na maandamano, wanashangazwa na mkusanyiko wa vijana wa Chadema ambao wanakwenda kufanyika Mbeya, kwamba nchi yetu haina haja ya kufanya maandamano yoyote, nchi yetu haina haja ya kufanya maadhimisho yoyote, yani hakuna haja yoyote ya vijana kukutana. Sasa tunaweza tukajiuliza maswali mawili matatu kuhusu hawa viongozi wa vyama hivi kwamba wao wamesema wanaamini katika hoja, maridhiano na majadiliano. Je, swali kwao ni kwamba ni maridhiano yapi ambayo wameshakaa hata siku moja ambayo yameleta matokeo chanya kwenye nchi yetu? Ni maridhiano yapi ambayo wao wanaweza wakayachukua kama reference ya kwamba tuliweza kukaa chini tukajadiliana tukapata majibu ambayo yameleta matokeo chanya kwenye nchi yetu?
Ukija kuangalia majadiliano na maridhiano ambayo tumekaa hapo nyuma na tumewahi kujadiliana na chama tawala pia kuhusiana na mchakato huu hapa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tumekaa tumejadili kama chama kwamba tunahitaji tume huru ya uchaguzi, lakini mambo ambayo tumeletewa ni cosmetic change. Yaani kwamba ni sawa sana mtu ambaye leo ameenda kulipa mahari alafu siku ya ndoa analetewa mke ambaye sio yule aliyolipiwa mahari. Wanamrudisha mke kwa matokeo kwamba wanatarajiwa kuletewa mwanamke mwingine, lakini anakuja mwanamke ambaye ni bibi harusi aliyevishwa shela yenye rangi nyingine. Kwa hiyo mabadiliko haya ambayo wao wanasema kwamba ni mabadiliko ya tume huru ya uchaguzi, hakuna kitu ambacho kimefanyika. Ni mabadiliko ya jina tu, kwamba tumebadilisha tume kutoka tume huru kuja kwenye tume huru ya uchaguzi, lakini ndani kila kitu ni kile kile, hakuna kilichobadilika. Sasa ni maridhiano yapi ambayo wao wanatamani tukae tuyatengeneze, na kwa reference ipi ambayo wanaweza wakaitumia kwamba tuliwahi kukaa tukafanya maridhiano, majadiliano ya hoja na yameleta matokeo chanya, wanaweza wakatuambia. Lakini pia pili, wanapaswa kujua kwamba sisi kama Chadema, vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunakwenda Mbeya kushiriki siku ya maadhimisho ya vijana duniani kama kielelezo cha kuonyesha umma wa Tanzania kwamba vijana wa Chama cha Demokrasia tuko tayari kwa mapambano, tuko tayari kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa pasipo hofu ya aina yoyote. Tumeshaelezwa mengi hapo nyuma. Imefikia pointi ambayo sisi kama vijana tunahitaji kuwaaminisha Watanzania wote ya kuwa hakuna kitu ambacho tunakiogopa, hakuna kitu ambacho kinatutia hofu ya aina yoyote, lakini ambacho tunakizingatia sisi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kushiriki uchaguzi kikamilifu pasipo kuaminishwa au pasipo kuwa na uoga wa aina yoyote.
Mbali na mambo mengine itaelezwa pia nafasi yetu kama vijana, namna ambavyo tunaweza tukatumika kulibadilisha taifa hili kuwa na maendeleo endelevu na maendeleo chanya. Kwa hiyo vijana wenzangu, nawahamasisheni, tunazo changamoto nyingi sana ambazo tunakabiliana nazo, masuala ya ajira, masuala ya elimu, masuala pia ya afya ni moja kati ya changamoto ambazo zinatukabili kama vijana wa taifa hili na hazijapatiwa suluhisho la kudumu. Lakini suluhisho la kudumu lipo, ni kwa sababu tu tuna viongozi ambao pengine kwa namna moja ama nyingine hawajaweka maslahi yetu vijana mbele. Kwa hiyo maadhimisho haya yatatusaidia sisi vijana kwenda kusikiliza sera za chama chetu, kwenda kusikiliza viongozi wetu wanatuambia nini hasa, ni vitu gani tufanye kama vijana ili tuweze kujikomboa katika matatizo haya ambayo yanatukabili kama vijana wa taifa hili. Kwa mimi nawahamasisheni sana sana vijana wenzangu, tushiriki maadhimisho yetu. Ni maadhimisho.
Niwaombe vijana wote, mikoa yote, vyuo na vyuo vikuu muweze kujitokeza kwa wingi katika siku ya maadhimisho ambayo itafanyika mkoani Mbeya, maadhimisho ya Chadema. Atakuwepo mwenyekiti, vijana wataweza kujifunza na mtaweza kupata confidence na kufundishwa namna gani ya kupigania taifa letu. Vijana na wasii, msiogope, maandamano yapo kisheria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.